Mimi na timu yangu ya wataalamu wote wa serikali tulimfahamu mtuhumiwa. Hapa naongelea habari ya mtuhumiwa anayetuhumiwa kumletea mauti ndugu yetu Egidi Gideon. Mtuhumiwa huyu tulimfahamu tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tukiwa kazini kufuatilia na kujifunza juu ya changamoto za watoto waishio kwenye mazingira hatarishi eneo hilo la Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo tuliwakuta watoto na vijana kadhaa wa rika mbalimbali, na katika kujitambulisha alikuwepo huyu anayetuhumiwa, ambaye baada ya uchambuzi wa taarifa za ustawi wa jamii ilionekana kwamba naye ana miaka zaidi ya 18, yapata 20 na kuendelea. Taarifa hiyo ipo kwenye dawati la ustawi wa jamii. Aidha, tuliwapa watoto na vijana hao tuliowakuta habari njema za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa baada ya mazungumzo hayo na vijana wale na watoto wale tuliweza kuwashawishi jumla 13 akiwemo mtuhumiwa. Hivyo tukawapeleka makao ya taifa ya watoto Kikombo hapa Dodoma kwa ajili ya uchambuzi zaidi wa taarifa zao, tuone jinsi ya kuwasaidia. Katika uchambuzi wa historia zao, wataalamu walibaini baadhi ya vijana walishavuka miaka 18 akiwemo huyu anayetuhumiwa. Hivyo walikuwa hawaangukii kwenye sheria ya watoto chini ya kamishna wa ustawi wa jamii. Aidha, tulibaini kuwa wengi wao walikuwa tayari wameathirika na dawa za kulevya, ikiwemo kutumia gundi na vileweshi fulani fulani pale kwenye uwanja wa Nyerere Square. Jambo sasa ambalo lilihitaji wapate huduma ya afya ya kwanza. Hivyo wizara iliwakabidhi vijana wa zaidi ya miaka 15 kwa wataalamu wa jiji la Dodoma wanaohusika na vijana kwa utaratibu zaidi, ikiwemo huduma ya afya. Aidha, wakiwa kwenye uangalizi wa jiji la Dodoma, baadhi walitoroka akiwemo mtuhumiwa, ambapo sasa matokeo yake ameenda kutuhumiwa kusababisha mauaji.